Assalamu alaikum, karibu Mapishi Rahisi. Recipe yetu ya leo ni recipe ya mahamri ambazo zinasukumwa na nazi kavu. Ni recipe ambayo nimejifundisha kutoka kwa mamangu. Ni tamu sana na rahisi sana kutengeneza. I hope mtapenda recipe na mtajaribu. Kama utapenda basi like video, like ni muhimu, na pia subscribe channel yangu kama wewe ni mpya, na ubonyeze kengele ili uweze kupata kila recipe mpya nitakayopost. Pia comment hapo chini. Na sasa tuanze recipe yetu. Mwanzo niko na unga wa ngano, unga wa self rising, sorry, vikombe 3.25. Nimeweka na sukari nusu kikombe, iliki kijiko kimoja kidogo na hamira kijiko kimoja kikubwa, na ninachanganya vizuri. Kisha ninaweka siagi kijiko kimoja kikubwa. Na utachanganya. Alafu ninaweka tui ya nazi kikombe kimoja, na nitakanda unga wangu dakika 10 ama mpaka ukuwe laini. Hakikisha kuwa unakanda unga wako vizuri. Kama uko na mashini pia waweza kukanda na mashini. Na sasa unga wangu uko tayari, umeshakandika vizuri kama mnavyoona. Nitakata unga wangu, nitatengeneza madonge 7. Na sijawacha unga wangu ufure, nimekanda nikakatakata kama mnavyoona. Na kama mnavyoona ninafunika kila donge na unga wa ngano. Nitafunika madonge yangu yote na unga wa ngano kama mnavyoona kwenye video. Kisha nitafunika na kitambara na nitawacha ifure ama iumuke saa moja. Baada ya saa moja nitachukua donge moja nitaweka kwa maji ama nitapakapaka maji na nitaweka nazi kavu kwa juu. Kama unavyoona nazi kavu ndio hiyo niliyoonyesha sasa hivi. Nitachukua donge kama unavyoona, napaka maji. Kisha ninaweka nazi kama mnavyoona, na nitaendelea hivyo hivyo mpaka nimalize yote. Sasa nitachukua donge moja na nitaisukuma. Kisha nitaikatakata kama mnavyoona. Unaweza ukatumia kisu pia. Na nitaziweka kwa kitambara. Na nitaendelea hivyo hivyo mpaka nimalize zote.
Kisha nitaanza na ile ya kwanza nilotengeneza. Sitoacha zifure tena kwa mara ya pili. Ile ile saa moja ya kwanza inatosha. Ukishatengeneza, ushakatakata mahamri zako zote, utaanza na ile ya kwanza na utazifry kwenye mafuta ya moto kama mnavyoona, na moto wako ukuwe wa katikati. Kama mnavyoona zinapikika vizuri. Na pia wale wanaopenda mahamri zao zikuwe na ma stretch marks, hii recipe inafanya mahamri kuwe na stretch marks. Ni recipe rahisi sana na pia ni tamu sana, na pia inakuwa crunchy kwa nje na pia ni laini at the same time. Yaani ukijaribu lazima utapenda. I hope mmependa recipe na mtajaribu. Kama mnavyoona mahamri zangu zinaonekana kama hivi. Kama umependa basi like hii video, comment hapo chini na share na wenzako ili nao waweze kufaidika. Na kama wewe ni mpya, subscribe na ubonyeze kengele ili uweze kupata kila recipe mpya tutakayopost. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.